Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good na shine SS with the graphics, na hapa tuko nyumbani kwa Chino Wanaman. Hivi na kuna watu wanasema Chino mwana, Chino mwana Chino Wanaman. Hivi iko sahihi Chino?
Iko sahihi Chino hivyo, Chino ni Chino, Chino Wanaman, Chino Wanaman iko sawa tu.
Iko sawa.
Yeah.
Unapendelea sana kukaa nyumbani ukiwa kuna safari za kutoka kwenda sehemu yote, kwa nini?
Yeah. Napendelea sana. Yes. Pendelea kutoka sometime.
Bana, sometime.
Yeah.
Bana, hongera mwanangu. Mara ya kwanza mi nakuja ilikuwa ni Goba. This time around tuko Sinza, alafu naona as a place environment iko poa. Kwa namna fulani umepambana kiasi gani Chino mpaka kufikia hivi hapa?
Pambana sana, pambana sana, kupambana tu mpaka kufikia mafanikio lazima upambane mtu sana sana. So nimepambana sana sana. Yeah.
Blessing ni nyimbo ambayo this time around iko mtaani na tunaona mapokezi yake yamekuwa makubwa. Kuna namna yoyote ambayo ulitarajia mapokezi ya Blessing kuwa vile ambavyo ngoma imekuwa mtaani?
Yeah, nilitegemea, nisiwe mwongo kwa sababu ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda tangu ukiwa studio na niliimba kabisa kwa feeling ambayo na niliimba kiwa katika maisha halisi. Nilikuwa naamini kabisa hichi ninachokiimba kitawagusa watu wengi kwa sababu niliimba uhalisia wangu na nilijua ni uhalisia ambao unamkuta kila mtu. Unajua ukifuatilia hata stori za wasanii za maisha yao, karibia wasanii wote stori zao zinafanana, au sio bwana? Kwa pale alipotoka mpaka kufikia hapo alipo. So niliamini basi kama ni wasanii wote wanapitia hiyo maisha yanaendana kwa kile ambacho wanakipitia, basi kuna vijana wengi mtaani ambao wana talent pia wanapitia ambacho hichi sisi tunapitia pia sometime, au sio? Ndo kama pale ule mstari wakwambia kila siku natafuta nakosa, ila nikicheki nyuma mama na watoto, morali inaendelea kuniambia sitaki kuchoka, sitaki ku lose, tukao kuendelea kusonga mbele ili nije kuipa furaha hao waliokuwa nyuma yangu.
Yeah.
Yeah.
Chino bana, mimi kama kuna kitu ambacho nimekinotice, Chino inawezekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatetewa sana na mashabiki zake.
Yeah.
Kuna interview moja niliona kuna mtu alifanya hivi, akawa ana blame anakuongelea tofauti. Nikaja chini nikaa nasoma comments. Comments nyingi zilikuwa ni mbona mwana ni nidhamu sana na nini, jamaa na upendo na nini.
Yeah.
Ni kitu ambacho mimi pia leo nimekikuta.
Yeah.
Chino anaishi sehemu nzuri sana, alafu anaishi na watu I think so, wote hawezi kuwa ndugu zake.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinafanya unakuwa hivyo?
Kwa sababu naamini kila binadamu ana haki ya kukaa sehemu nzuri, awe chokolaa, awe kapuku, awe kilema, awe kipofu, awe yani mtu aina yoyote anastahili kuishi sehemu nzuri.
Okay.
So that why unaona mimi watu wangu hapa ni tofauti hata wa hali ya chini, lakini utakuta wanakuja na wanapewa ruhusa ya kufika ya kuonana na mimi na kula hata na mimi na mzee ndo anaendelea na mitikasi mingine. Kwa hiyo kuishi sehemu nzuri ni kila mtu anastahili kuishi sehemu nzuri. Lakini ukiwa unatenga hawa wachafu hawezi kukaa na mimi, hawa hawezi kuingia nyumba yangu atachafua, hiyo si sawa. Labda kwa wale ambao hawajapitia katika mazingira magumu, wao na maisha. Unajua kuna wengine hawajui hata mchanga wa nje ukoje.
Yeah.
Wapo watu wazazi wao wamewapambania, wamewatengeneza, yes, yeah, wamewaweka katika standard hiyo.
Maisha fulani hivi.
Lakini mimi standard yangu nilivyotokea ni huko, kwa hiyo nikaona sio issue, sio issue. Mtu yeyote ana uhuru kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kama wale. Yeah.
Kwenye kuna mstari wako mmoja kwenye ngoma ya Blessing. Unasema kuna wazazi waliwakataza watoto wake, kuna wazazi waliwakataza watoto wao wasicheze na mimi.
Yeah.
Real story?
Ukiwa yes, it's true, true story. Ukiwa unajitafuta na ukiwa mdogo, ukiwa una akili tofauti, udogoni unakuwa unasadikika ni mtoto mtukutu, lakini kumbe wewe akili yako iko tofauti na watoto wenzio, unaelewa? Wao wakirudi nyumbani wanakutana na baga nini, wewe unarudi nyumbani hamna unachokutana nacho. Kwa hiyo lazima ujiongeze kwa kufanya chochote, aidha kucheza gololi ya kamari au kufanya nini, Ili uweze kupata hata 500, 600 ya kuweza kula. Sasa wewe vile unavyokuwa unafanya inabidi lazima washawishi wale watoto wa kishua ambazo na zile change 100, 200. Kicheza zao godoro, mama yake akija anaona huyu jambazi, usicheze na jambazi, si unajua zile.
Ulikuwa na itikadi hizo.
Kwa kumbe wewe sio jambazi, ni ila tu harakati zako na lifestyle yako na maisha yako ndio yanakufanya unaingia katika hiyo kitu.
Chino, tuzungumzie maisha kidogo. Of course wewe ni my brother since day one, yani nakufahamu bado hujawa Chino.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulipitia kwenye utafutaji wetu.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunaenda Kigoma, ilikuwa na the festival. Wakati tuko njiani kuna baadhi ya vitu tulikutana navyo, vitu tofauti tofauti, challenges, situation mbaya na nini, sometimes ilikuwa kukosa hela na nini. Mimi nataka kujua challenges zote ambazo umekutana nazo, kitu gani zimekufunza kwenye maisha yako?
Challenge yoyote inakufunza kwa mtu ambaye unajitambua na unajua unapoenda. Unapokutana na challenge ndio inakufunza uendelee kwenda kuvuka hatua hii kuingia hatua nyingine. Nafikiri hata wasanii wote hao wakubwa unaoona wamekuwa wakubwa na bora kwa kipindi hichi chote ni watu ambao wamekutana na challenge nyingi kubwa zaidi, lakini kutokana na usmart kichwani mwao na akili na upeo mkubwa umeweza kuwafanya wameendelea kusurvive, na leo hii ndio wamekuwa nembo yetu katika nchi yetu hii, tunawaangalia na kumuona kwamba ni vinara wetu, au sio bwana? So bila changamoto huwezi kufanikisha, bila changamoto huwezi kufika hatua nyingine.
Okay.
Na hata shuleni wanaweka mitihani, ushanielewa, ukifika la kwanza ile ingia la pili kuna mtihani unafanya. Kwa nilikuwa najifunza na ndio zimenifanya nimefika hapa leo hii. Yeah.
Chino nyumbani kwake ana sasa Gigi.
Sister Gigi ananipigia. Dada.
Chino wanamani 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 wanamani.
Niambie dadangu.
Mdogo wangu sikia, nisaidie, naomba mtoto tulipokuwa rekodi Star. Kuna producer mmoja alitokea ghafla hivi tukarekodi nyimbo ya Majonzi. Nampataje yule Chino?
Ngoja nimpigie.
Hebu mpigie mwambie nicheki hapa nitumie ile nyimbo na mimi nishuti wiki ile nyimbo ya huruma ile.
Haya sawa.
Alafu niko na director Zamalali amesema tushuti Star kabla ya siku ya nini? Ya uzinduzi.
Haya sawa.
Mketema akasema hata leo yani Chino tu akitupa ratiba yake.
Tushoot hata leo fresh baadaye.
Tunaona hata leo basi tukupe tutakurudia tupange location na setup.
Poa poa.
Samahani tusile sana. Poa.
Haya.
Kitu ambacho kinatokea hapa Chino kinanifundisha kitu. Mtaani kuhusu Chino ni Chino anadharau sana, amefanikiwa, ha respect watu waliomtangulia, lakini tunaona katikati ya interview anapiga gigi na Chino yule ambaye nilikuwa namsikia sio Chino ambaye nimemuona hapa.
Yeah.
Urahisi kitu gani kinasababisha maneno yanakuwa mengi dhidi yako?
Binadamu mtu yeyote asiyekufahamu anaweza kukujaji vyovyote ambavyo yeye anajua. Yani so wewe mwenyewe muhusika unatakiwa tu ustand na akili yako kuona kwamba mimi najijua ni mtu aina hii, nataka niendelee kuishi hivi, au sio bwana? Ukienda tofauti na kufuatilia maneno mtaani utajikuta unaenda tofauti na watu wengi waliofuata maneno ambayo yanaongeleka mitaani au kwenye comment ndio wanaangukiaga pabaya, kwa sababu wanawahi kupaniki, wanakuwa wanabadilika. Maisha yanatakiwa ni wewe mwenyewe, usiige cha mtu, usimuige mtu, usiangalie mtu. Wewe angalia wewe, kwa sababu anayekuona ni Mungu na wewe mwenyewe na familia yako na watu wako karibu. Wakishakuona hao wanakujua ni mtu aina fulani, unaishi nao kwa furaha, inatosha. Haina haja ya kuforce kuaminisha watu wengine. Watu wengine ipo siku na wao watakuona kwa muda wao, watajua jamani, kwa nini hata mwenyewe si unajua kuna wale watu unamjaji mtu, huyu jamaa atakuwa mwana fulani mkaksi, lakini siku unakuwa naye karibu unaona ni mwana fulani ambaye kumbe tofauti na muonekano wake ambavyo ulivyo.
Yeah, for sure.
Kwa mimi hilo huwaga siliangalii sana, niko strong sana kwenye hivyo vitu. Na mimi najijua maisha yangu ninayoishi, na haya ndio maisha niliyoyachagua, na mtu yoyote anayenijua mimi ndo niko hivyo. Kwa siumbishi na neno lolote na siwezi kuja kubadilika kujiona nimekuwa sana kuliko mtu yoyote, na yani sina chochote ninachokiwaza kibaya ambacho kinamuhusu kumuua mtu mwingine au kumuumiza mtu mwingine. That's why unaona mpaka leo sijawahi kusema mimi ni dancer namba 1 au sijawahi kumruhusu Kijana yangu yote au mwanangu yote kwamba namba moja. Nilikuwa na uwezo wa kusema hivyo. Na maana nikisema hivyo kuna brother zetu wakina Msami, wakina Moze, wakina nani, na wameisafisha hii njia. Unaona hata nchi barabara zilianza kujengwa na kina Mkapa huko na baba yetu hayati Mwalimu Nyerere zamani. Lakini mpaka leo watu wanaendeleza na wote wanawekwa kwenye historia. So mtu yoyote ambaye anahusika na njia ambayo unaipita unahitajika kumheshimu, sio kumuona wewe ulichokifanya bora kuliko yeye. Ukiwa na uroho wa kutaka kujiweka juu hapo kwa ajili ya hiyo njia ambayo imetengenezwa na kila mtu, haiwezi kuwa sawa na haiwezi kuwa nzuri, kwa sababu wale waliotangulia pia watanungunika lazima.
Yeah.
Wewe uniambia sasa hivi Kendrick mtu awe na wewe kwa jinsi ambavyo umepambana, afu kuna mtu ajifanya ati yeye aje ofisini kwenu basi aseme yeye ndo anatangaza kuliko wewe, yeye ndo namba moja. Unaona kuna hali unakuwa unajisikia hata kama umestaafu, kuna hali ya kuumia, kuonekana. Kila mtu anaumia kuonekana kwamba alichokifanya kilikuwa hamna kitu, watu wamekisahau na wanamuona huyu bora zaidi. Kila mtu apewe heshima yake wakati wake. So sisi tunawaheshimu na hatutokuwa namba moja. Au sio? Wale waliokuwa sisi tupo tu, wa madansa namba moja wawe namba moja.
Nyinyi mpo tu.
Sisi ni madansa tu wa kawaida, tunawaheshimu kaka zetu na tunaheshimu mchango wao kaka zetu.
Mnaachia.
Na kuna vijana wengine wanakuja, ukimwangalia Dogo Noma anacheza kuliko mimi sasa hivi.
Sure.
Unanielewa? Sasa Noma, Noma ni Noma, yes, anacheza kuliko mimi sasa hivi.
Umebless hapa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuja vinatokea tu, maisha yanaendelea. Yeah.
Hivi Chino, sasa hivi kwenye ukiwa kwenye halaiki ya watu, unataka mtu akutambulishe, unapenda mtu aseme kwamba tuko na Chino Wanaman official dancer wa Marioo au tuko na Chino Wanaman mwanamuziki?
Yeah. Yoyote ila tena ikiwa official dancer ndo inakuwa nzuri kwa sababu nawakilisha madansa wenzangu wote Tanzania na East Africa, na hiyo ndo nature yetu sisi ni madansa.
Okay. Yeah.
Yeah. Yeah, hiyo ndo itakaa vizuri zaidi.
Mtu akikutambulisha kama mwanamuziki kuna kitu fulani kinakuwa kimepungua.
Kinapungua, kuna kimoja kakisahau hapo cha udansa. Yes, yeah.
Kati ya udansa na kuimba, kitu gani ambacho unahisi ni first priority? Kitu gani labda ambacho unakipa sana muda wako?
Ni dance kaka. Dance ndo. Dance na mziki ni baba mmoja, mama mmoja. Yeah, au sio? Sasa sema tu tofauti kwamba dancing ni mtoto wa mwisho. Yaani akitoka mziki anafuata dance. Yeah.
By that time na kabla ya Wanaman Experience ambayo ilifanyika Beach Kidimbwi, tulikuwa na uko na Diamond.
Yeah.
Of course ni moja kati ya video ambayo ilisambaa sana.
Na wali, bila kusahau walifanya nao clip watu wengi, lakini clip yangu mimi na brother ndio ilikuwa imeenda sana viral. Si ndio maana yake? Aendelee.
Sawa. Ni kwa sababu watu before walishawahi kukushindanisha naye.
Hapana, hata ukiangalia ile clip jinsi ambavyo inaenda, haijaenda kwa ajili ya kushindanisha, yani imekuwa ni blessing kwa sababu nimeonekana na msanii mkubwa, nimeweza kushikana naye hata mkono. Na ni uhalisia, ilikuwa ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza tumeonana, au sio bwana?
Ilikuwa ndoto yako. Of course.
Ndoto na ndoto za wasanii wengi tu zilikuwa.
Okay.
Marioo mwenyewe nilikuwa na ndoto za kuonana naye, Rich Mavoko, Blaza Alikiba, Jinako, au sio, Joh Makini, Stamina. Hao wote ni wasanii ambao tulikuwa tunaangalia tuko mtaani, tulikuwa na ndoto za kuonana nao, au sio? Kwa ndoto zilikuwa za wasanii wengi, lakini ile siku ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza naonana na brother yule, my brother Diamond. Na kiukweli mimi sijui kwa sababu ya vitu.
Baada ya vitu vingi sana kupita.
Kwani kulikuwa kuna vitu gani vilikuwa vinapita? Mimi sijui kilichokuwa kinapita kwa sababu sikuwa mmoja wa hivyo vitu ambavyo inasadikika mimi husika.
Nakuelewa. Yeah, nakuelewa.
Mimi namheshimu yule kama ni brother na ni msanii wetu ambaye amejitahidi kwa asilimia kubwa sana pia kunyanyua muziki wa Tanzania, au sio bwana? Na anastahili hiyo heshima kabisa for real. Yaani bila kupepesa macho, bila kitu chochote. So unanielewa? So mimi mtu kama mimi dansa napata nafasi pia ya kuwa naye karibu na kunipa mkono wake na kunipa hata maneno yake mawili matatu. Kila mtu ana ndoto ya kutamani kupewa hata neno moja. Samia amekuwa mawili matatu ni mengi zaidi, na maana akanipendelea, ni nafasi ya kipekee pia zaidi, au sio bwana?
Sawa.
Na nimshukuru Brother Jux kwa sababu yeye ndo alitualika siku ile na hakumtenga mtu yoyote. Unaona, tukawa pamoja, tumekusanyika kwa pamoja watu wote. Namshukuru sana, nilifurahi sana.
Sawa.
Yeah.
Chino, kuna issue nilisikia hapo hapo kwa Diamond.
Yeah.
Kuna mtangazaji uliwahi kugombana naye kwa sababu tu yeye ni mmoja kati ya watu ambao alichochea kukushindanisha wewe na Diamond, na mlifika mbali zaidi, si pigana ngumi na nini. Kwa nini uliamua kufanya vile?
Kwanza hiyo ilikuwa sio kitu ambacho kilienda viral. Sikupenda tu kwa sababu yeye alikuwa ananijua mimi vilivyo. Anajua kabisa Chino sio mtu wa hivyo vitu. Sijawahi kukaa kokote nikasema mimi noma kuliko Diamond au mimi noma kuliko msanii fulani. Sijawahi katika maisha yangu. Na hata muziki wetu tunavyofanya, Kendi, kama unakumbuka kipindi hicho tuko nyuma down tunapiga story na nyinyi kabla hatujawa hapa. Nikaona kwamba sisi ndoto yetu ni kufanikiwa sisi.
Yeah.
Kufanikiwa sio kuwa level au namba moja.
Yeah. Wewe.
Ndoto yetu ni mafanikio tu.
Yes.
Mafanikio yetu sisi ndio kitu ambacho tuna fight. Sisi tuna fight kwa sababu ya kufanikiwa, tusaidie familia zetu.
Nakumbuka.
Hamna nafasi ya mtu ambayo tunataka kuichukua, wala hamna kitu chochote ambacho tunatamani kuwa au watu wa aina yoyote ambao tunatamani kuwa. Tunatamani kuwa katika ndoto zetu, lakini sio kwa ajili ya sehemu ya mtu ili nimbeze mtu fulani au ashuke mtu fulani nikae ile namba ya mtu fulani. Hapana. Sisi ni watoto wa kimaskini sana. Tunaanza kupambana sisi wenyewe tupate hizi hizi 200 zetu 300, ndio hizi hizi sisi tunazishukuru.
Najua.
Unanielewa si bro? Tunahangaika kwa ajili ya hizi 200 300 kwa upande wetu, kwa sababu hatuwezi kumuomba mtu. Unanielewa sijui? Hatuwezi kwenda kumuomba mtu wala mtu yote hawezi kutokea kutusaidia tukiwa tumekaa tu hivi hivi.
Yeah, I get it.
Kwa hiyo tunajipambania wenyewe, tunahangaika, tuna fight. So yule brother ghafla akawa anaweza kujaji. Unajua kuna ule ujaji wa kusema Chino mimi labda namjua, hichi kitu atakuwa hajasema. Ila mashabiki acheni kufanya hivi na hivi na hivi.
Yeah, for sure.
Japokuwa mashabiki nao muda mwingine hawakosei kile ambacho wanakifanya wao, wanakifeel wao. Hatuwapangi kwa sababu wana simu zao, wao wako mitaani, yes.
Wao ndo wanaona, wana bando zao na nini, yeah, of course.
Nanielewa sijui. Ndio maana anaweza akakutukana tu, anaweza akafanya hichi na usimfanye chochote. Kwa hiyo yeye kama kwa heshima ambayo nampa na kwa jinsi ambavyo nampenda kama brother, na kila siku nilikuwa namshirikisha hata kwa baadhi ya mawazo yangu ananisaidia. Nilitegemea anaweza akalifafanua hili jambo vizuri lisiendelee kuni attack mimi na kuni affect, kwa sababu naamini lilikuwa linaenda kuziba njia nyingi mbele. Ufanye ufanyavyo, yule ni Diamond tayari. Ushanielewa?
Sure.
Ana watu wengi ambao wanatamani kupitia ile njia yake aweze kuwavusha njia nyingine. Pengine labda alikuwa na wazo zuri kwetu sisi, hapo anakutana na vile vitu vinamshindanisha.
Na alafu unachochea pia.
Unanielewa? Afu wewe unachochea. Haiwezi ku make sense na siwezi kupata huo msaada. Unanielewa? So wewe kama unanipenda utaniweka kwenye link yangu ambayo niko na utaenda kunisupport, lakini bila kunifananisha na brother au brother yoyote au kunigombanisha na kaka yoyote, ili niwe na uhuru wa kuweza kusaidiwa na hao siku nione sehemu ile ambayo wewe unatamani kuniona ukiwa kama shabiki wangu mzuri au brother wangu mzuri.
Usimfanishe na watu. Nakuelewa.
Kwa hiyo utajitahidi kuattack na kutoa vitu vyote ambavyo ili niende kukaa katika, niweze kukaa katika akili ya smart, au kama kuna kitu nimekisahau nishtuke, kama pengine nimehusika na hicho kitu pengine, au sio? Lakini kuliko kukurupuka kuongea na kuconfirm kama kushtumu mimi nimehusika, yani umehakikisha kwamba udogo kweli amesema yeye anashindana na mtu fulani.
Na Chino,
Kwa hiyo sikupenda ule ufafanuzi wake, kwa sababu yeye ananijua vizuri, ya kufafanua vizuri. Alifafanua kwa watu ambao wanamwangalia, hawezi kuchukua tofauti kwamba Chino hajasema wala Chino husiki.
Yeah.
Hiyo ndo anapigia mstari kabisa kwamba huyu jamaa kasema, yani huyu kasema anashindana.
Hawezi.
So umeona jamaa anavyohoji hapa, Chino huwezi kushindana na Diamond sio nini. Baada ya kusema Chino sikuwahi kumsikia na sidhani Chino kama atakuwa ameongea. Wala hatujawahi kumsikia popote akiongea.
Yeah, for sure. Nakuelewa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa problem, sikupenda.
Sawa. Nadhani kabla ya huyo hata mtangazaji Chino, Baba Levo pia amekuwa akikuattack mara nyingi tu. I don't know kwa sababu zipi. Sijui labda huko nyuma wewe na Baba Levo mmeshawahi kuwa na labda kuna conflict of interest before nyinyi. Sijui nini inatokea kwa Baba Levo. Ushawahi kumfanyia kitu ambacho kipo sawa?
Mimi ni mtu ambaye nimeishi pia kwenye game muda mrefu kidogo before ya watu kunijua hivi. Lakini wapo binadamu wenye chuki.
Wapo wengi sana na wanashindwa kujizuia na kuzuia hisia zao, ushanielewa?
Chuki zao, sawa. Mm.
Na kwa nini umchukie mtu ambaye hajawahi kupita njia yako au azuru kitu chochote kwenye maisha yako?
Mm.
Wewe inakuuma nini yule kufanikiwa au kupiga hatua?
Mm.
Je, umemgundua yule pia wewe anakuchukia au kwa nini unamuonyesha kumchukia bila sababu ambapo yeye hajawahi kukuchukia, hajawahi kukuonyesha hata dharau au kitu chochote ambacho kikusababisha wewe kummind yule dogo au kummind mtu fulani.
Mm.
Kwa sija kutana naye mara nyingi, ni brother ambaye namuheshimu sana na bado namuheshimu.
Hujawahi kukutana naye popote pale? Mm. Mm.
Sijawahi kuona utofauti, japokuwa kama hivi anapenda kunishtumu mara nyingi na kunishambulia, lakini sijawahi kumshtumu popote.
Mm.
Pengine labda ana kitu anakifanya kwa wale dancers wake, kwa anaona mimi ninavyozidi kuwa mkweli, kwa sababu mimi nimenyooka, mimi niko OG.
Mm.
Na kuonyesha kwa dancer wewe ni hivyo, utakiwe kukubali kuwa hivyo.
Mm.
Dansa yako, dansi yako nayo ina thamani kwa mtu unayefanya naye kazi.
Mm. Nakuelewa sasa chini.
Usichukulie poa ukajiona wewe unahitaji zaidi msaada kwa msanii wako, akiwa wewe mwenyewe unachokifanya ni msaada pia kwa msanii wako.
Mm. Mm.
Kwa mimi ni mtu ambaye nawafungua masikio madansa kuwaona kwamba oya, usichukulie poa unachokifanya ni sahihi kwako.
Mm. Mm.
Kifanye kiwe impact.
Mm.
Oya, kina riziki maisha yako.
Ulishakaa nao wale, ushakaa nao kwa?
Sijawahi kukaa nao, ila sasa hata vitu ninavyofanya si vinaonekana.
Of course.
Kwa hiyo kwa dansa yoyote wewe, mfano mtangazaji mwenzio unamuona kuna vitu anafanya tofauti na treatment ambayo anaipata wewe.
Mm.
Si unafunguka kimasikio kiakili.
Na of course, nakuelewa.
Kwa hiyo lazima kama kuna mtu ambaye anashindwa kuendo vizuri dancers wake au watu wake anafanya nao kazi, atataka kuivuruga uonekane wewe stupid ili hata wale watu wake wasikuelewe wewe unachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Ushanielewa siji? Uendelee kuteseka.
Mm. Kuna baadhi ya maneno Chino, nilishaimsikia Baba Levo anaongea kibinadamu.
Unaelewa?
Ujue sisi wote tumeumbwa na tuko na moyo. Kama ambavyo wewe unaweza kuchukia na mimi ndivyo ambavyo naweza kuchukia.
Yeah.
Kuna siku hata moja ulishawahi kusikia labda anaongea ikakuuma zaidi kwa cause hicho kitu kufanya ukaamua tu kumpigia simu, kwa my brother, what's happened?
Sijawahi kumpigia simu na wala hajawahi kufanya kitu kikaniuma, kwa sababu vitu vyote anavyofanya ni vya kawaida tu, bado havijaniingia akilini.
Mm.
Tushapitia mambo mabaya zaidi huko nyuma before haya. Sasa hivi vitu vya sasa hivi ni lasha lasha. Wewe unaandika huko kunichukia mimi, mimi niko hapa, familia yangu inafurahi, nakula na shiba. Siwezi kudili na wewe.
Mm.
Na hata ningekuona, hata ukiniita kwa kazi yako nitafanya.
Mm.
Ukiweka mpunga nafanya, sina bifu na wewe.
Mm.
Mimi sio mtu ambaye na bifu, sitaki bifu, mimi sina bifu.
Yaani mara nyingi watu, hii imetokea wapi? Yaani kwa sababu kinaweza ikatokea hichi tu, lakini Chino akishirikishwa humo ndani mambo yanakuwa mengi. Yule mtoto hana nidhamu, imekuwa hivi, amefanikiwa kidogo, hatafirisika, hataheshimu.
Filisika, kila mtu anafilisika.
Mm.
Ukiwa unaishi unaogopa kufilisika, utakuwa ni mjinga. Unachotakiwa tu uendelee kupambana, muombe Mungu wako ambaye anakupa kila siku, endelea kumuomba, endelee kukupa.
Mm.
Usiwe na mwisho mbaya, kuwa na mwisho mwema. Hicho ndio kitakachoweza kukusaidia.
Mm.
Lakini kama wewe unachokipata unaenda kukitumia vibaya, lazima ukifilisika utachekwa. Lakini kama unakipata unakitumia vizuri na kwa watu wazuri, ukifilisika hamna mtu atakayekucheka zaidi, utasikia tu wewe blaza kipindi ana hela alikuwa na roho nzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Basi hiyo ndio sifa nzuri, itakufanya utakaa popote pale.
Mm. Mm.
Lakini yule jamaa alikuwa analinga kipindi hicho ana hela, kila unapokaa watu wananongonezana, huwezi kukaa kwa raha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utachagua, kwa sababu kila mtu lazima upate na lazima siku uje kukosa.
Mm.
Usipokosa basi ujue ni mipango ya Mungu, unamuomba Mungu kaendelea kukusimamisha mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Yeah.
Ni kwa jinsi gani ambavyo una